E bana, kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona sasa hivi hatumuoni kabisa Hamisa, na unajua zamani ilikuwa ni jambo la kawaida sana, unaingia Snapchat unakutana na picha mbalimbali za Hamisa na video mbalimbali za Hamisa. Hivyo kuanzia tulipoanza mfungo pale mwezi wa tatu na ilipofika kwenye tarehe 20 hivi, Hamisa moja kwa moja akapotea kabisa mtandaoni, na watu wengi wakawa wanajiuliza kuna nini haswa ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto. Kuna baadhi ya watu walisema pengine Hamisa ana mawazo ya kuachwa kwa sababu Hamisa na Kevin wameachana kuanzia mwezi wa pili vile, na unajua jambo la kuachana lazima lilimtesa sana Hamisa Mobetto. Hamisa alikuwa na matumaini makubwa sana na Kevin na alikuwa na hisi labda pengine Kevin ndiye mwanaume ambaye atafunga naye ndoa, lakini kwa bahati mbaya Kevin amemwacha Hamisa na sasa hivi Hamisa ana issue zake. Lakini pia Kevin sasa hivi ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ni kama amekuwa akiposti wanawake mbalimbali, hivyo ni kama taratibu kabisa ameshaanza kumsahau Hamisa Mobetto. Sasa leo hii kuna jambo jipya kabisa linahusiana na Hamisa Mobetto, na watu wengi wanashangazwa na hili kwa sababu imekuwa ghafla sana, na kwa mara ya kwanza Hamisa ameanza kuposti baada tu ya Idi, ameanza kuposti picha mbalimbali, lakini pia ameanza kuposti video mbalimbali, na kuna hii hapa video ambayo Hamisa ameiposti. Hii hapa video inamuonyesha Hamisa amependeza kabisa, amevalia hijabu hapa nyeusi, na ukimwangalia vizuri namna ambavyo anaweka mkono wake pale ni kama alikuwa anaficha tumbo lake lisionekane, lakini pia muonekano wa Hamisa kuanzia sura, pua na vitu kama hivyo ni kama amekuwa mnene sana sasa hivi. Hivyo watu wanahisi labda pengine Hamisa ni mjamzito, na ukitazama hizi video mbalimbali ambazo nimekusogezea hapa utatambua kabisa kwamba sasa hivi Hamisa ni mjamzito na pengine huyu atakuwa ni mtoto wa tatu kutoka kwa Hamisa Mobetto. Lakini watu wengi wanajiuliza kwamba baba wa mtoto huyu atakuwa nani, kwa sababu Kevin ndo hivyo inasemekana kwamba ameshaachana na Hamisa Mobetto, na watu wengi wanasema katika bahati ambayo Hamisa alishawahi kuchezea ni bahati hii hapa ya kuachana na Kevin, kwa sababu Kevin hadi hapa alipo alikuwa ameshamnunulia Hamisa Mobetto magari mawili. Ya kwanza ilikuwa Range Rover ya milioni 80, lakini baadaye akaenda kumnunulia ile Range Rover ya zaidi ya milioni 150. Ile ni Range Rover nzuri kabisa. Hivyo watu wengi wakawa wanasema Hamisa ni kama amechezea bahati, hivyo hatujajua baba ni nani, kwa sababu sasa hivi tunalojua ni kwamba Hamisa yuko single, lakini ndio hivyo anaonekana na ujauzito. Sasa kuna baadhi ya watu wakahisi labda pengine ni Rick Ross, lakini Rick Ross pamoja na Hamisa hawajaonana muda mrefu kidogo, ni toka mwaka jana, na sasa hivi Rick Ross taratibu kabisa ameanza kujirudi kwa Hamisa Mobetto. Kuna video mbalimbali ambazo tumeona Instagram Hamisa pamoja na Rick Ross wakiongea video call, lakini pia kuna comments mbalimbali ambazo Rick Ross anaziacha kwenye posti mbalimbali za Hamisa Mobetto. Basi tukutane hapo chini na utaniambia kama ni kweli unahisi kuna mabadiliko ya muonekano wa Hamisa Mobetto, kwa sababu watu wengi wanahisi Hamisa ni mjamzito baada tu ya kutazama hizi video mbalimbali pamoja na picha mbalimbali ambazo Hamisa ameanza kuziposti baada tu ya Idi. Hii hapa ni video yake na itazame mwanzo hadi mwisho na utaniambia kwa nini unahisi Hamisa hapa ni kama anaficha tumbo lake hivi asionekane na vitu kama hivyo. Lakini mtandaoni wamehitimisha na kusema kwamba Hamisa sasa hivi ni mjamzito. Bwana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.